Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: je, makampuni duniani yamechukua hatua gani ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona kazini? Baadaye, Kenya imesitisha safari za ndege kutoka Italia na Korea Kusini katika juhudi za kulinda raia wake dhidi ya uwezekano wa maambukizi haya. Kisha Marekani yaendeleza vikwazo dhidi ya viongozi wa Zimbabwe. Je, kunani? Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Barabara kabisa. Hujambo na karibu tena. Hizi ni habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina, mahojiano. Mimi naitwa Zawadi Mudibo. Tumulike sasa maambukizi ya virusi vya korona ambayo yameendelea kushuhudiwa katika mataifa mbalimbali duniani. Maafisa wa kushughulikia masuala ya wafanyikazi pamoja na waajiri kwa jumla wana jukumu kubwa la kuhakikisha usalama wa wafanyikazi wao, kwani watu ni rasilimali muhimu kwa biashara yoyote ile. Je, makampuni makubwa duniani yamechukua hatua gani? Facebook ambayo huajiri takriban watu 45,000 duniani imesitisha safari zote ambazo sio muhimu za kuelekea China kwa wafanyikazi wake. Na kampuni ile ya Apple nayo imefunga maduka yake matatu kule China. Twitter nayo inasemaje ya kwamba imeweza kuwalazimisha wafanyikazi wake walioko Hong Kong, Japan na Korea Kusini kufanyia kazi nyumbani. Shirika la Afya Duniani WHO liliandaa mdahalo mtandaoni kuhusu virusi vya korona ambapo watu 30,000 waliweza kutizama pamoja moja kwa moja ili kupata majibu. Cha kushangaza ni kwamba utafiti ambao ulifanywa na kampuni ya Mercer ulionyesha kuwa kuna kama asilimia 51 hivi ya makampuni duniani hayana mipango mbadala ya kuendeleza biashara na kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Mwanahabari mwenza Peter Mwangangi alizungumza na Samuel Amira ambaye ni meneja wa uhusiano mwema katika kampuni ya Ringa One Africa Media. Alianza kwa kumuuliza kutokea kwa virusi vya korona kumeathiri vipi utendaji kazi?
Utendaji utakuwa umeathirika pakubwa, haswa kwa sekta ambazo zinahitaji mtu binafsi awe pale kufanya kazi. Tuseme kama sekta ya viwanda kwa mfano. Tukiangalia bidhaa ambazo tunaagiza kutoka nchi za nje kama vile China, kuna vitu kama elektroniki, tuseme wataka kuagiza kompyuta, wataka kuagiza nini, fridge nini, vitu kama hivyo ambavyo tunavipata sana sana kutoka nchi kama hizo, itakuwa zimeathirika. Naam.
Na tuseme kwamba tukiangazia kampuni kama vile Twitter, wamesema kwamba wafanyikazi wao baadhi yao wanaweza kufanya kazi kutoka nyumbani iwapo wangependelea kufanya hivyo. Unafikiri Afrika imefika hapo kwamba watu wanaweza kufanyia kazi nyumbani na kazi inaendelea?
Italingana na sekta kama vile tumesema, lakini Afrika haswa kuna chapisho ambalo Brighter Monday kampuni ilitoa ya kuangalia ni asilimia ngapi ya wafanyikazi wangependa kufanya kazi nyumbani. Kwa mfano, kuna vile watu wanasema vijana wengi wanapenda kufanya kazi nyumbani, lakini baada ya utafiti tulikuja tukagundua ya kwamba wangependa tu, yani ile iwapo ako na dharura anataka kufanya, angependa aweze tu yani kumpigia mwajiri wake na mwambie leo singeweza kuja. Lakini wengi wao haswa wanataka sana waje kazini wafanye kazi. Kwa nini? Kwa sababu tuseme kama vile wangetaka kutumia bidhaa kama vile scanner, printer na pia mtandao pia ambao wa ofisini uko na mwendo kasi kushinda ule wako wa nyumbani.
Mtandao pia.
Alafu iwapo angetaka kujadiliana na wenzake pale ofisini, lakini utapata kuwa angetaka angalau mara moja kwa wiki ama mara mbili kwa mwezi afanye kazi akiwa pale nyumbani, kwa sababu inampa nafasi ya kuzingatia ile kazi yake. Hakuna mtu anamuita mikutano, hakuna kuchelewa kwenye foleni akija kazini, vitu kama hivyo.
Na ukiangalia Afrika, manake umesema kampuni nyingi tu hazijaanza kuchukua mifumo hii ya kidijitali ili watu waanze kufanyia kazi nyumbani. Kukitokea dharura kama hizi za corona na zingine ambazo huenda zikatokea, waajiri wanaweza kufanya nini kuhakikisha kwamba kazi bado inaendelea?
Kuna njia nyingi ambazo wangeweza kujitayarisha. Kwa mfano, kama unafanya kazi katika sekta ya kidijitali, iwapo unatengeza tuseme document hivi, kuna zile process ambazo zitakuwa streamline na inaweza tendeka end to end bila wewe kuwa kazini. Tuseme kama wewe ni, tuseme uko katika kazi gani, kama accounting kwa mfano, kuna vile utafanya kazi yako, kama ni ku raise invoice, kama ni kutuma order nini, yani inatendeka automatic. Kuna zile systems ambazo wanaziweka na kazi inafanyika.
Tuende mbele sasa, tutupie macho taarifa nyingine za biashara kutoka ngazi za kimataifa. Shirika la fedha duniani IMF limetangaza kutoa dola bilioni 50 kusaidia nchi zilizoathirika na virusi vya korona. Shirika hilo limetoa onyo kuwa mlipuko wa korona tayari umeathiri ukuaji wa kiuchumi wa mwaka huu ukilinganishwa na mwaka jana. Virusi hivyo vimesambaa nje ya China na kufikia zaidi ya mataifa 70. Kenya imesitisha safari za ndege kutoka Italia na Korea Kusini katika juhudi za kukabili uwezekano wa maambukizi ya virusi vya korona. Mji wa Milan huko Italia ni mojawapo ya maeneo yenye kuathiriwa pakubwa na maambukizi hayo. Marekani imeongeza muda wa vikwazo dhidi ya viongozi wa Zimbabwe kwa madai ya kuwa serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa imezidisha hatua za kuadhibu wakosoaji wa uongozi wake. Rais wa Marekani Donald Trump amesema vikwazo hivyo havitaondolewa hadi sera za kisiasa zigeuzwe. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Uhaba wa umeme umekuwa tatizo kwa muda mrefu barani Afrika, shida ambayo imeonekana kuwa haiwezi kamwe kutatuliwa. Lakini suluhisho linaweza kuwa mikononi mwa wanawake vijana nchini Sierra Leone. Nilizuru taifa hilo na hapa taarifa hiyo. Wengi wanastahimili uhaba wa umeme manyumbani. Light Salon ni taasisi ya ubunifu inayojumuisha vijana hasa wa kike wenye ari ya kuleta suluhu za kudumu. Light Salon pia inatoa mafunzo ya sayansi ya kielektroniki na nafasi za kujiendeleza kwa wanafunzi wa vyuo vikuu hapa Freetown.
Our goal is to provide low-cost energy
Nia yetu kuu ni kuzalisha kawi kwa bei nafuu kwa wakazi wa mashambani na tuwatumia vifaa vya kusindika kufanya hivyo.
to supply houses in the rural communities.
Ni jinsi gani ambavyo wazo kuhusu kazi hii lilivyoweza kubuniwa?
So in 2017, I was working with
Mwaka wa 2017 nilikuwa na kazi ya kutoa ushauri dhidi ya mimba za utotoni na mwenzangu katika maeneo ya mikoani.
in a community where raising awareness about teenage pregnancy. And then there was this village, the Serabu village, that has about 80% of the teenage girls there, they were pregnant.
Nilikutana na kundi la wasichana kutoka kijiji cha Serabu ambacho kilikuwa na asilimia 80 ya wasichana wajawazito.
Some of them were dropped out, some of them were teenage mothers.
Wasichana hawa walikuwa na umri usiozidi miaka 19. Baadhi walikuwa wameacha shule, wengine wakiwa wamama wachanga.
And so when we asked them why, they told us it was because they didn't have light to study at night.
Tulipowauliza mbona, baadhi yao wakasema ni kwa kuwa hawana stima kusoma usiku.
And so this really got us because as a young teenage girl, seeing others like us being in the village, not able to go to school, not able to study, we want to provide electricity.
Na hili lilitukera sana, kwani kama msichana wa rika lao, nilitaka kuona ni vipi ningeweza kuwasaidia. Ningependa kuzalisha umeme na kuwapa stima wakazi wote wa mashambani. Na hii imekuwa changamoto kubwa Sierra Leone, hata katika miji mikubwa.
Haya basi, msikiti wa Masjid Musa mjini Mombasa, Kenya, ambao ni kitovu cha utalii nchini Kenya, wakati mmoja ulifahamika kama unaotoa mafunzo ya itikadi kali, lakini sasa msikiti huo ni kituo cha maridhiano na amani. Ferdinand Omondi na maelezo zaidi.
Mwaka 2014 msikiti wa Musa unavamiwa na polisi mara mbili. Serikali inasema kuwa msikiti umebadilishwa kuwa kituo cha kuwasajili vijana kujiunga na kundi la wapiganaji la Al-Shabaab. Maafisa wa usalama wanapata maguruneti, kanda za propaganda na bendera zinazonasibishwa na Al-Shabaab. Zaidi ya watu 100, wengi wao vijana, wanakamatwa. Masjid Musa inakuwa eneo la tukio na kufungwa. Mapigano kati ya vijana na askari yanaongezeka na watu wanahama kutoka nyumba walizopanga karibu na msikiti. Waumini na viongozi wanakutana kupanga jinsi msikiti utafunguliwa tena. Maimamu wenye itikadi kali wanatimuliwa na hatimaye serikali inarejesha msikiti mikononi mwa wenyewe baada ya kuhakikishiwa mabadiliko. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa ni harakati za kuwaunganisha vijana waliorubuniwa.
Kusema ukweli, hatukutumia bunduki Hatukutumia nguvu, ni maombi, ni maneno mazuri. Wazee wa mitaa, chifu, wazee wa misikiti, watu wa kwenye mitaa.
Salim ni mmoja wa vijana. Anasema alishiriki kwenye ghasia hizo, lakini sasa amerudi msikitini akiwa tofauti. Anadai kuwa bila kazi, vijana wengi kama yeye wako kwenye hatari ya kuhadaiwa kujiunga na Al-Shabaab. Takriban 10% ya Wakenya hawana kazi.
Donda sugu ambalo linasumbua wananchi sio Mombasa peke yake, ni Kenya nzima. Ajira na idle minds. Kama mtu yuko na ajira, asubuhi alfajiri yuatoka yuenda zake kazini, saa 12 jioni yuarejea zake nyumbani, basi hata kwenye uraibu wake itakuwa labda ameupunguza.
Msikiti wa Musa sasa umepata amani. Wakazi wa Mombasa hawahofu tena kuishi eneo hili wala kutembea karibu na hapa. Lakini licha ya juhudi hizi zote, bado kuna masuala ya haki ambayo bado yanangoja kutatuliwa. Mume wa dada huyu alikuwa miongoni mwa mamia ya watu waliokamatwa kwenye operesheni ndani ya msikiti Musa. Ingawa wengi waliachiliwa, mume wake hajulikani alipo. Uchunguzi wa mahakama uliamua kwamba huenda polisi walimuua Hemed Salim.
Sijaridhika kabisa kwa sababu serikali kama serikali inatakana ituambie yuko wapi, manake wao ndo walimchukua, tuliona. Sasa ile juhudi ya kusema kwamba at least huyu hapa.
Polisi wamekiri kumkamata Hemed, lakini waliambia mahakama kwamba aliruka nje ya lori alipokuwa anapelekwa kituoni na kutoroka. Kwa mujibu wa polisi, ilikuwa vigumu wao kumkamata licha ya kwamba alikuwa amefungwa pingu. Ni miaka 6 sasa, na licha ya kuwa bado kuna machungu, ujumbe wa amani unaonekana kutiliwa maanani sio tu kwenye jamii ya msikiti Musa bali katika mji wa Mombasa kwa jumla. Lakini bado kuna ukosefu wa ajira na vilio vya udhalimu ukidaiwa kutekelezwa na serikali, baadhi ya masuala yanayofanya hali ya amani kuwa tete. Ferdinand Omondi, BBC, Mombasa.
Na iwapo ilikupita, je, wewe ni mpenzi wa BMW? Watengenezaji wa gari hili wametangaza kuwa watazindua nembo mpya ya gari muundo i4 ambalo linatumia nguvu za umeme lenye kasi ya juu ya zaidi ya kilomita 430 kwa saa moja. Mwisho wa Mitikasi Leo kutoka BBC, wanakwetu Anita Zawadi Mudibo. Tutembelee kwenye mtandao wa YouTube BBC Swahili. Masalam.